Huku serikali ya Kenya ikijipanga kufungua upya mpaka wa Kenya na Somalia, hali ya usalama isiyotabirika inaleta tishio kubwa kutokana na shughuli za wapiganaji wa Al-Shabaab hapa nchini. Waziri wa Ulinzi Aden Duale, ambaye ni mzaliwa wa Garissa, anasema serikali inaweka mikakati kuagiza mitambo ya kisasa ya kugundua na kunasa vilipuzi vya kuzikwa ardhini kabla havijawadhuru maafisa wa usalama. Duale alisema hayo kwenye mkutano na wakazi uliohudhuriwa na katibu wa usalama Raymond Omolo. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi ana taarifa hiyo kwa kina.
Mwanzoni mwa mwaka huu wapiganaji wa Al-Shabaab walifanya mashambulizi kadhaa katika kaunti ya Garissa, wakilenga maafisa wa usalama na watumishi wa serikali wanaofanya kazi kwenye mshoroba wa Lapsset. Hivi majuzi idadi kubwa ya maafisa wa usalama walipoteza maisha kwenye mashambulizi kwa vilipuzi vilivyotekwa barabarani eneo la Bodhai, eneo bunge la Ijara. Waziri wa Ulinzi Aden Duale pamoja na katibu mkuu wa usalama wa ndani Raymond Omolo walizuru Ijara kukutana na maafisa wa utawala na viongozi wa eneo hilo. Lengo la ziara yao lilikuwa kuimarisha mikakati ya usalama.
This administration will be the one that will bring an end to the era of terror attacks, both in our country, along our borders, and inside Somalia.
So if you're a proscribed criminal terrorist group, you have your fate with destiny and you know what happens to criminals.
Duale alilaani ukatili wa wapiganaji wa Al-Shabaab wanaotatiza mipango ya usalama. Duale anasema serikali ina mipango ya kupata vifaa vinavyoweza kugundua vilipuzi kwa ufanisi.
We were ready and we are investing to buy equipment in the next 3 months that will help even deter the IEDs the terror groups are using. We are buying more sophisticated APCs. We will buy more other equipment in the war against terror.
Aidha, adhabu kali itatumiwa dhidi ya kiongozi yeyote wa utawala mwenye utepetevu. Uamuzi huu ulitokana na ripoti zilizotolewa kudai kwamba maafisa wakuu wa usalama katika wilaya hizo walikuwa wanatumia muda mwingi kujivinjari mjini Garissa wakati wa kazi.
Mambo ya security sisi tutalinda, lakini kama wafanyikazi wa serikali wenyewe hawakai station yao, wanatoroka, kwani mnawachia station kwa sababu wakae?
Zaidi ya hayo, wakazi wa eneo hilo wanadai taarifa zao kwa polisi hazingatiwi au hupuuzwa.
Imeshikwa mzee ambaye alikuwa anachunga gombe, ikauliza hii barabara inaenda wapi, na yule mzee amekataa. Yule mzee wakati amefika kwa gombe yake akapiga simu kwa chief, chief akapiga huluko mpaka mwanajeshi wale wako wote, na akaambiwa kwamba wale watu wako kwa hiyo njia, mjitayarishe. Serikali ikiletewa habari hawachukui hiyo maneno, inawekwa chini na hawachukui hatua yoyote.
Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.